Tume Huru ya Uchaguzi na Katiba Mpya. Tangu kuanzishwa tena kwa mfumo wa vyama vingi, kimekuwa ni kilio cha vyama vya upinzani na wadau wa demokrasia kuwa nchi hii inahitaji tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 umetudhihirishia kuwa bila tume huru ya uchaguzi na katiba mpya, dola inaweza kuwanyima ushindi wa wawakilishi halali wa wananchi nchi nzima na kuwatangaza ushindi watu waliokataliwa na wananchi. Halmashauri Kuu ya chama kupitia kikao chake cha tarehe 31 Oktoba 2021, pamoja na mambo mengine, ilielekeza kuwa chama kiipe kipaumbele ajenda ya tume huru ya uchaguzi. Hivyo basi, sisi ACT Wazalendo tunautangaza mwaka 2022 kuwa ni mwaka wa kupigania tume huru ya uchaguzi. Tunaamini kuwa kwanza tunapaswa kuwa na tume huru ya uchaguzi itakayosimamia kura ya maoni ya katiba mpya na itakayohakikisha kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025 unakuwa huru, wa haki na wa amani, wa kuaminika. Kwa kushirikiana na viongozi wenzangu, nitachukua jitihada za mazungumzo ya wadau wa siasa ili kuhakikisha chaguzi zijazo za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar zinakuwa zenye kuheshimu maamuzi ya wananchi. Kufikia hili, hatua ya kwanza ni kuandikwa kwa sheria mpya ya uchaguzi, suala ambalo kwa bahati nzuri lilipata muafaka kwenye kikao cha wadau wa siasa kilichofanyika Dodoma tarehe 15 hadi 17 Disemba mwaka 2021. Tatu, kuendeleza siasa za masuala, yaani siasa ya hoja badala ya makelele. Kwa kushirikiana na ofisi ya kiongozi wa chama ambaye ndiye msimamizi mkuu wa sera, nitahakikisha kuwa chama kinaendelea kujipambanua kwa siasa za masuala muhimu ya kitaifa, ya kisiasa, ya kiuchumi na kijamii. Chini ya wenyekiti wangu, ACT Wazalendo kitaendelea kuwa sauti ya wananchi wa chini, yaani ni sauti ya wasio sauti. Mmekuwa mkiniuliza na kama mimi nitaweza kuziba pengo la mtangulizi wangu marehemu Maalim Seif. Naomba niseme bayana kwa Maalim Seif hakuwa kiongozi wa kawaida. Viongozi wa aina yake hutokea mara chache duniani, na kwa uzoefu wangu hupita miaka 100 akatoka mmoja, ikapita miaka 100 akaja mwingine. Hivyo basi mimi sitaweza kulinganishwa na Maalim Seif. Yeye mwenyewe alikuwa taasisi. Lakini nawahakikishieni kuwa nami nina uzoefu wa muda mrefu wa kutosha na maarifa ya kutosha ambayo nitayatumia katika kukiongoza chama cha ACT Wazalendo katika kufikia mafanikio yake ya kushika dola na kuwakomboa Tanzania kiuchumi, kisiasa na kijamii. Kuchaguliwa kwangu na wajumbe wa mkutano mkuu kumenipa heshima kubwa na inaonekana jinsi walivyo na imani kwangu kuchukua jukumu hili zito. Ninaamini kuwa si kwamba hakuna wenye uwezo wa kuzidi wa kwangu, la hasha, isipokuwa mwenyekiti lazima awe mmoja, na kwa wakati huu imelazimika mimi kupewa nafasi hii.